Alright, karibu tena katika channel yetu, karibu katika video nyingine tena. Karibu katika channel ya Mshana The Blacksmith. Na kama ni mgeni na ndo mara yako ya kwanza kuangalia hii channel, ndo mara yako ya kwanza, video yako ya kwanza. Okay, let me jitambulishe. Mimi jina langu ni Mshana, na nimekuwa nikifanya hizi video kwa muda mrefu sana sasa hivi, kuelimisha, kuburudisha, whatever unavyotaka kuniput me katika hiyo position yoyote. Sasa na mimi mwenyewe napenda kusema naelimisha na kuonyesha mazingira maisha ya ughaibuni Marekani, maendeleo ya Marekani, tuna relate vipi maendeleo ya Marekani na Tanzania, wasafiri wanakuja Marekani, immigrants, unafanikiwaje, and all those good stuff, all those good stuff tunaongelea hapa. So leo bwana, nataka niongelee kitu kimoja ambacho guys, jana nilikuwa nasikiliza interview ya dada yetu dating assistance. Nilikuwa naangalia interview, sio interview yake, I mean interview katika channel yake. Tunajua dada yetu official dating assistance Shena anakuwa na host watu tofauti tofauti ambao wanakuja ughaibuni, wamefikaje ughaibuni na maswali yao kadhaa kadhaa, wamekuja kwa njia gani ughaibuni. Na kusema kweli, before kama sijaendelea na hii video, nimseme nampongeza sana official dating assistant kwa kitu anachokifanya, kwa sababu ni kitu ambacho kinafundisha watu wengi sana, vijana wengi sana, maisha ya ughaibuni yapoje. Umeona watu wanajitolea, na nawapongeza watu ambao wanajitolea, ambao wamefika ughaibuni wanajitolea kufanya hizi interview, kuelimisha, kwa sababu hufanyi kwa sababu you wanna be on the camera, unafanya kwa sababu ya kuelimisha, si ndivyo? So that's a great thing. Hicho ni kitu kimoja cha kupongezwa kusema kweli. Hata sisi tunapofanya hivi, tunawasha kamera, tunaongea, tunaelimisha. Tungefanya hii muda tungefanya vitu vingine vya maana, lakini hivi pia ni kitu cha maana kwa sababu tumejitolea kuelimisha jamii zetu za Afrika. Watu wanakuja ughaibuni wanaanzia wapi? So unapokuja mazingira mapya, nchi mpya, watu wapya, usiwe like nipo sayari nyingine, you don't know where you are. Lakini ukiwa unafuatilia hizi video za Mshana the Blacksmith na watu ambao wanafanya hizi content, maana yake inakupa advantage. Sasa ukifuatilia video zangu inakupa advantage kubwa sana wewe, mtu ambaye anafika Marekani sasa hivi na mtu ambaye amefika Marekani sasa hivi na ashafuatilia video zangu, anakuwa na advantage kubwa sana ya kujua anaanzia wapi katika nchi za watu wa sasa, nchi za wazungu, kwa sababu I have a lot of videos full of information naelezea maisha yapoje, maisha ya ughaibuni ya Marekani. So hichi ni kitu kizuri sana, ni kitu cha kupongezwa. Mtupongeze kusema kweli, tunajitoa sana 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 kufanya hizi content na kuelimisha, na kuna watu wanafika hapa wanasema, da Mshana, nimefika Marekani lakini video zako zimenisaidia sana kujua naanzia wapi, umeona, na nipite njia gani. I have all the blueprint ya ramani ya maisha yangu, nataka kuanza Marekani, tofauti na mtu ambaye miaka 5, miaka 10 ambao tulikuwa tufanye hizi video, hatupo kwenye hizi video, hatufanyi. Unakuta unafika Marekani, you're like, I don't know where to start. So jana nilikuwa naangalia, let's go to the point. Jana nilikuwa naangalia interview ya huyu dada, alisema amefika, anaitwa Hafsa, kama sijakosea jina lake, kama nalikumbuka. Na huyu dada alikuwa anafanyiwa interview na official dating assistance. Nasema changamoto ambazo amezipata alipofika Marekani. Na huyu dada ni mgeni Marekani, amefika kwa maelezo yake, amefika kama mwezi wa 5 mwaka huu, kwa hiyo kama na miezi 5 hapa Marekani. Kwa ameongea vitu vingi sana. Mimi interview nimeangalia mwanzo mpaka mwisho na nimeelimika, na kama hujaangalia interview na kusuggest, I highly suggest you or recommend you, na nakuhusia nenda kaangalia interview, kwa sababu hata kama ukiwa una ndoto ya kuja Marekani, still you gonna learn something. Umeona maisha bwana atakufundisha, utajifunza kwa watu tofauti tofauti. Doesn't matter you are interested kuja Marekani au hauna haja ya kuja Marekani, nenda kaangalia, still you will learn something. So alikuwa anaongelea changamoto alizozipata ndani ya muda mfupi. Mimi mwenyewe nilikuwa I was surprised, ndani ya muda mfupi amepitia vitu ambavyo I was like, what? Hii Marekani kuna watu wanakuja wanapitia changamoto Nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana, kubwa sana. Umeona? Na kama hujajipanga hizi nchi za watu kija hizi, man, damn, ni nchi ambazo ni ngumu sana. It might look simple, easy kwa sababu unamwangalia mshana ana gari, ana hivi, ipo jeshini, anafanya hivi. Inaweza wewe usifikirie kwamba kama Marekani kuna changamoto, ukaona Marekani watu maisha yanaenda tu, maisha smooth, lakini sometimes doesn't, the way my story is different than other people's story. Kila mtu ana story yake, kila mtu ana story yake ya usafiri. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri kujifunza kwa watu tofauti tofauti. Sasa kama una ndoto ya kuja Marekani au kuja Ulaya, hizi nchi zina changamoto. Kwa hiyo nilikuwa namsikiliza na nataka leo nigusie changamoto alafu nijaribu. I'm not expert, sio kama ni expert, na najua ni smart sana. Yule dada ni smart kwa maamuzi ambayo ameyafanya kwa mtu mgeni. I really applaud her, like nampongeza sana kwa maamuzi ambayo ameyafanya nchi za watu. Ni maamuzi ambayo makubwa sana. Umeona, nampongeza sana. She's very smart. I was like wow. Umeona, lakini nataka nizungumzie changamoto alizopitia, nijaribu kuonyesha njia gani ambayo mtu mwingine asipitie hizo changamoto, au ukipitia uwe na solution ya kufanya, kwa sababu hizi nchi zina all means ya kuwa na solution ya kufanya vitu vikaenda sawa. So nende kidogo nigusie story. Huyu dada amefika Marekani na alikuja Marekani kwa njia ya training, kwa sababu alikuwa anasema alikuwa na hamu ya kuja Ulaya na nini, lakini bahati nzuri au bahati mbaya, tuseme bahati nzuri, kaka yake alikuwa yupo Marekani, ni kama cousin wake, umeona, binamu, akamfanyia process. Sitoenda kwenye story yote, lakini nitakuwa nagusa bullet points ambazo za muhimu. Kama unataka kuangalia interview yote, nenda kaangalia kwenye Official Dating Assistance channel, utaangalia interview yote, lakini nitakugusa points za muhimu ili mradi unielewe nachotaka kuongelea. Na kitu muhimu sana, nisikilize mpaka mwisho. Huyu dada sasa alifanyiwa process na kaka yake kuja Marekani kwa ajili ya training, ya visa ya kuja kufanya training. Hakuwa specific ni training ya aina gani alikuja kufanya Marekani, hakuwa specific. Kwa hiyo alisema tu alifuata interview ya kuja kufanya some trainings hapa Marekani. Umeona, na huyu dada ana changamoto ni kidogo anatembelea magongo kuta mguu wake, sijui miguu yake yote miwili ana tatizo, alianguka, kitu kama hicho. Kwa hiyo alikuja Marekani kwa njia hiyo. Kufika Marekani hakufikia kwa kaka yake au huyo cousin wake au binamu wake, alifika kwa watu baki ambao ilitakiwa iwe hivyo kwa wao, kwa maelezo yake, kwa sababu kaka yake hakutaka sana kujihusisha na ile process, nimekufanyia visa, nimekufanyia mpango wa visa, then hiyo visa umekuja Marekani kwa ajili ya training, sitaki kuonekana kama unaacha kuja kwa ajili ya training unakuja kwangu mimi. So Marekani wana track zile process, wana track zile movement unazozifanya. Kwa hiyo wanaona, huyu mbona kama nimempa visa ya training alafu ameenda kwa kaka yake. So alikuwa hataki kuonekana hivyo. Sasa airport pale ukiwa immigration ukishuka, hata kama umewadanganya bwana unakuja kwa ajili ya conference, na hiyo conference imesema unafanyika mji wa labda Washington, na Washington wewe na mtu wako mshapanga bwana, nafika bwana, uona ka wapi? Oh, uona ka California. Basi mimi nitakuja California bwana. Kama umwambia ubalozi unaenda kwenye, unakuja Marekani kwa conference au kwa masuala ya dini au kwa namna yoyote, lakini hiyo kitu ambacho umekuja kwa ajili yake Marekani kinafanyika labda state fulani, lazima uende kwenye hiyo specific state. Ukitua state nyingine, maana yake kuna advantage kubwa au kuna asilimia kubwa unaweza ukarudishwa, ukafanywa deportation hapo hapo airport, wakupandisha ndege wakakurudisha, kwa sababu wanakuona you are not genuine. Umeona, pengine umedanganya. Uwezekano ikawasema conference yako inafanyika au training zako inafanyika Washington, alafu umetua ndege upo California, unaona msubiri mtu aje kupokea California. Doesn't make sense. Kwa hiyo kwa ajili ya kuepusha hilo, dada abidi apokelewe na watu wengine, kwenda kwa binamu wake. That's how I think. Na yeye alielezea, lakini hakuelezea kiundani, lakini mimi nakupa kiundani sasa. Ndio uzuri wa watu ambao tumekaa Marekani kwa muda mrefu. Mimi nakufanyia interview Na kuchachanulia ile interview uielewe vizuri. So alivyofika akafanya akakaa kwa watu fulani, na alifanya alikaa kwa Wakongoman, alafu then alivyotoka kwa Wakongoman alikaa kama wiki kadhaa, sema sijui wiki mbili kitu kama hiyo, kama sipokuwa sahihi na siku na nini, I'm sorry kwa sababu ya nimeiangalia interview jana, lakini nataka nichambue leo kwa sababu nimepata muda. Alipotoka hapo wala Kongomani abidi aondoke kwao aende wamtafutie mtu wa kwenda kufanya kazi sehemu yoyote. Na ukifika Marekani, kitu cha kwanza kabisa utakigundua Marekani ni nchi ambayo watu wanafanya kazi. Uwezi ukaja hapa ukakafikia kwa mtu ukawa unalala na kuamka miezi na katika bila kuingiza dollars. Unaona, Tanzania ni nchi ambayo tunalalamika hamna kazi, hapa kazi zipo. Na ndio maana ukifika hapa kitu cha kwanza unatakiwa kufanya, tafuta kazi ya kufanya. Umeona? Yeye alikuja kwa visa ya training, sijajua imekuwaje, lakini mpaka akawa nini, abidi sasa atafute kazi ya kufanya ili mradi asiwe anakaa kwa watu bure. Umeona, kuna bills na nchi inakimbia kwa kasi, utakuja kugundua ukifika hapa ndio utakuja kuelewa, kwa sababu yeah, you need money to survive in this country. There is no any other way utasurvive nchi bila pesa. So akabidi atafute kazi na alipata kazi kwa Nigeria. Mimi sijui kwa nini alitafuta kazi kwa Nigeria. Na yeye mwenyewe alikuja ku admit mwishoni wa Nigeria si watu wazuri. Watu wengi wanaambia, mimi kama mtu ambaye unanifuatilia mimi nawaambiaga kila siku. Na nilifanya video wakati nilikuwa nipo basic combat, nilikuwa AIT, nilikuwa kwenye mafunzo yangu ya jeshi na nilikuwa na wa Nigeria. Nishawahi kufanya ile video nikaongelea wa Nigeria ni watu aina gani. Wa Nigeria ni Waafrika wenzetu, lakini the way they act, no, for mimi ni watu ambao they piss me off. Yani I don't know, maybe siwezi nikawakusanya wa Nigeria wote nikaweka kwenye kundi moja, lakini wa Nigeria ambao mimi specific nimekutana nao, niliwapenda watu wa Afrika ambao wametoka West Africa, wametoka Senegal, wametoka sijui wapi Kameruni, lakini Nigeria, no, mimi wale watu hadi leo nikifikiria watu wote ambao nimekutana nao wanatoka Nigeria, no, they are different. Ni watu ambao wa ajabu sana, watu wa ajabu sana. Kwanza wanajisikia, wana ego, yani no. Hata kama mtu akiniambia unaweza nikafanya kazi kwa Nigeria, mimi nakwambia leo leo hiyo kazi hata kiasi gani unalipwa, achana nao, achana na, tafuta kazi nyingine. Kwa hiyo dada alienda kupata kazi kwa mama mmoja Mnigeria. Huyu mama alikuwa na watoto wake sijui wawili sijui watatu, I'm not specific on that, lakini watoto wake wengi walikuwa na matatizo. Mmoja alikuwa na matatizo ya autism ambao ni kama usonjo, ugonjwa wa akili fulani, umeona. Na mwingine alikuwa na matatizo ya moyo, umeona. Kwa hiyo watoto walikuwa na, yeah, of course walikuwa wanahitaji special care, special attention, umeona. Kwa hiyo inabidi aende kufanya kazi yeye kama za ndani, lakini za kuangalia wale watoto, umeona, kuwalisha, kuwabadilisha nguo, kuwaogesha, all those kind of thing, umeona. Lakini niwaambie kitu kimoja, Marekani, huyu dada alikuwa analipwa, nahisi alikuwa analipwa dola 1,000 kwa mwezi. Alright. Hii point nataka nizungumzie hapa. Marekani kufanya kazi kama hizo za ndani, kuwaogesha watoto, watoto wana matatizo kama hayo, man, alafu kulipwa dola 1,000 kwa mwezi, they take advantage for you kwenye hii nchi. Wanachukua, na naelewa kwa sababu gani umekubali kufanya hiyo kazi. Na huyu dada alikubali kufanya hiyo kazi kwa sababu Marekani there is no way huku kumwangalia mbwa, kumwangalia yule mbwa tu, watu wanaingiza thousand of dollar kwa siku. Mtu kuangalia mbwa wateja wawili watatu anaingiza. Marekani ni nchi ambayo wanakulipa kutokana na jitihada zako. Sasa kwangu mimi binafsi niliona kama alikuwa anafanya kazi kubwa sana, na naelewa, don't get me wrong, na naelewa kwa sababu ali accept ni mgeni Marekani, ni mpya, ajua anaanzia wapi, umeona, ibidi tu akubali kazi yoyote na mshahara wowote ili mali maisha yaendelee, si ndivyo? Kwa sababu huwezi kukaa Marekani bila kazi, naelewa. Lakini nataka kuongea point yangu ni kwamba, let me turn on this car so I can open. So point yangu ya kwamba Ile pesa ilikuwa sio pesa ambayo inaendana na kazi anayofanya. Kazi ilikuwa ni ngumu, kazi ni kubwa. Sasa kuangalia watoto ambao watoto wana matatizo, na yule mama sasa akawa ni mtu ambaye sio mkarimu, mtu ambaye anamfokea, mtu ambaye anataka attention saa zote yule dada watu, na nikumbuka anatembelea magongo. Nataka dada watu saa zote anacheza na watoto, anaongea na watoto. Nani huyu? Ni AI, ni roboti la Elon Musk ambalo limenunuliwa siku hizi. Elon Musk anataka kuuza maroboti ambayo atakufanyia kazi kama mfanyakazi ndani. Sasa hichi ndio uelewe kwamba hii nchi sio kama nchi za Uarabuni. Nchi za Uarabuni watu wanateseka sana. Watu wanateseka sana, wanaenda kufanya kazi za ndani wanatumikishwa, alafu mshahara unawezekana wasilipwe au wakalipwa mshahara. Hii nchi tofauti, nchi za wazungu zina system tofauti. Huku kuwa somebody slave kwa hiyo katika hiyo level, I'm sorry, naweza kusema kwa sababu kufanya kazi nyingi alafu kulipwa mshahara mdogo, they take advantage of you, especially kwa hii nchi. Warabuni naelewa kwa sababu system ya Warabuni haijatengenezwa katika system nzuri sana kuangalia watu ambao wageni wanakuja kufanya kazi. System ya Marekani, you have to be very mindful. Lakini naelewa. On top of that, huyu mama alikuwa kama sijui niseme kumnyanyasa au sijui ilikuwa ni mkali sana, anamtumikisha sana. She was so demanding, so super demanding. And that pissed me off. Like, how unamlipa mtu $1,000 mwezi mzima? Hiyo $1,000 watu wanatengeneza ndani ya wiki hapa Marekani. Umeona? Unafanya kama mtu yupo anaishi Afrika. Mtu anakuambia, oh, kwa sababu kwenu Afrika, hiyo $1,000 pesa milioni mbili, milioni mbili na milioni tatu. Yeah, but that is Africa, man. That is Africa, not here. We are living in different worlds. Huwezi ukamlipa mtu $1,000 kama ukweli una watoto na matatizo. Huwezi ukamlipa mfanyakazi mtu ukamfanyikisha kazi hapa kwa nchi ya Marekani nazungumzia specific. Ukamfanyikisha kazi mtu hizo, alafu ukamlipa $1,000. Yeah, there is no way. Kama huwezi ku afford mfanyakazi wa ndani Marekani, which is very understandable. Watu wengi hapa Marekani hawawezi ku afford wanaita nannies au wale watu ambao wa kuangalia watoto, si ndivyo? Au babysitters. Hawawezi ku afford. Wachache ambao wanaweza ku afford kwa sababu they are very expensive. Mtu analipwa kwa masaa. Mtu kufanya kazi ya kumwangalia mtoto wako hapa Marekani analipwa kwa masaa. So hiyo ilikuwa akachukuliwa advantage kubwa sana yeye kulipwa kwa mwezi mzima $1,000, wakati ilitakiwa kwa masaa. Hapo kumwangalia mbwa wa mtu unalipwa kwa lisaa, unasema kwa lisaa mimi na kumwangalia mbwa wako nitakuwa unanipa $30 au $40 au $50 kumwangalia mbwa. Mtoto vile vile nakwambia we angalia hapo, kama una uwezo kuangalia Google, angalia Marekani kazi ya kumwangalia mtoto kwa kuajiri babysitter au kuajiri nani ambaye anamwangalia mtoto wako, plus mtoto ana matatizo, unaweza kumlipa kwa shilingi ngapi? Unaona, ni wanalipwa pesa nzuri kwa lisaa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa advantage ya kwanza. On top of that, story inaendelea. Huyu dada alinyanyaswa alipofika hapo na vitu kama hivyo vingine vikaendelea, ikafika mahala akawa she was done. Alikuwa amechoka, alikuwa anasema sasa hapa inabidi nitafute njia ya kuondoka kwenda kufanya kuangalia maisha sehemu nyingine hapa. This is too much, this is too much. Na kitu kizuri sana kurealize kwamba nimefanya kazi hapa, nimetengeneza kiasi cha kwamba nimeshikitengeneza, lakini let me move on kuangalia advantage opportunities zingine. Na hapo nampa credit kwa sababu she was so smart kufikiria, hey, this is not a healthy environment kukaa hapa kufanya kazi. Marekani ni kubwa, Marekani ina opportunity nyingi. Ukiona umefika sehemu ambao wanakunyanyasa au nini, there is a million of option in hii nchi. Hii inaongea kwa watu wageni au kwa watu ambao wanataka kuja Marekani. Na kama unaniangalia sasa hivi, there is a millions of option ndani ya hii nchi. Kwa hiyo kama ukiona kuna sehemu ambayo haikulipi, upati malengo ambayo ulifikia uta nini, usikate tamaa. Hii nchi there is a lot of different options za kuchukua. Kwa hiyo nimeona mjanja sana, unaona hapa sio sehemu sahihi. Akaamua aongee na yule mama, bwana, kama kumdanganya. Ndugu zangu wamenitafutia sehemu shule niende kusoma, kwa hiyo natakiwa mwezi wa 10 nataka niondoke niende chuo kusoma. Yule mama kama akawa amekasirika. Sasa naifanya story iwe fupi.
Yule mama bwana Mnigeria akaamua amfukuze. Maana mimi naita kumfukuza kwa sababu alimwambia miezi karibu 3 nyuma au miezi 4 nyuma, bwana nitaondoka mwezi wa 10, lakini yule mama akamwambia, unataka kuondoka? Ondoka leo, ondoka sasa hivi, sikutaki. How cruelty, man. Unamfukuzaje mtu umemhost hii nchi, unamfukuzaje kwa namna hiyo? Yani I was like, what? Unamfukuza mtu kama mtu kakuibia au mtu kakuangalia watoto wako miezi. Watoto wana matatizo, anawalisha, wanawavisha, wewe umekaa unalala, unafanya mambo yako mengine, unaenda kazini, unapata advantage ya kuchezea simu yako, lakini kuna mtu tena umlipi pesa ambayo ya kutosha. Maana kama kakufanyia favor, alafu unamwambia you want to leave, leave now. Like kama unamfukuza kweli jamani. Hii dunia hii jamani, hii dunia tembea uyaone majanga ya watu ambao hawana huruma, watu ambao wanahisi kama wanakulipa, hata kama wanakulipa wanahisi kama wanakulipa pesa nyingi sana, wakati wengine wanakufanyikisha kazi kama mtumwa, alafu wanakulipa pesa kidogo, alafu wanahisi kama wanakucontrol, like they own you, labda wanakumiliki. Like how? I was like, how? I was pissed. I was pissed. Kwa sababu gani kamfukuza yule dada? Nilikuwa nimekasirika. Lakini on top of that, kitu ambacho kikazidisha kunikasirisha, na hicho nataka niwaelimishe watu wengi sana. Yule mama akamwambia unaondoka. Dada yule dada sasa Hafsa, jina lake ni Hafsa, yes, kama hivyo. Akamwambia hey, je, naweza kunipata basi kama nataka niondoke nilipe pesa zangu ambazo nimefanya kazi, niendelee na maisha yangu, niondoke. Yule mama akamwambia, kwa sababu unataka kuondoka na mimi na nini, mimi siwezi nikakulipa. Wewe ondoka, tumemalizana hapo hapo, mimi siwezi nikakulipa, sijui na nini, unaona tena? I was like, wait a minute. Anakwambia ana jeuri ya kutokulipa hata kwamba umefanya kazi kwake, ana jeuri ya mtu wa kutokulipa. Hii nchi ya Marekani naijua mimi. Hii nchi ambayo ina bendera yake na mistari mekundu na meupe. Hii nchi hii ambayo ina mistari mekundu na meupe na ina nyota nyota. Hii nchi ya Biden na Trump. Na hii nchi ndio mtu anakuambia siwezi kukulipa. I was like, there is no F way Marekani mtu umefanya kazi kwake anakwambia hawezi kukulipa. There is no way. Na hii nataka niwaambie kwa watu wengi ambao wanakuja Marekani hawaelewi. Marekani kuna millions of way ya kupata haki yako. Kama ulikuwa ulijui, kinyanyaswa upo sehemu gani, doesn't matter unanyanyaswa na host wako, umeona umefika kwa host wako. Ukigonga, ukishukua na simu yako ukagonga ile 911, kamwambia hata usipige simu, mwambie tu, hey, you don't wanna pay me, I'm gonna call 911 and report what you say. Na kuripoti kwamba hutaki kunilipa na nimefanya kazi kwako muda fulani. People wanakulipa, watakulipa hapo hapo, watakwambia hey, hii sio Tanzania ambayo mtu unawaita askari, unapiga kwanza. Hata namba ya askari nyie Tanzania mnaijua namba ya askari. Mimi binafsi nilikuwa sijui namba ya kuwapigia askari. Na hata kuwapigia askari wanataka wape chachai, wafate kituoni, sijui na nini na nini. Nchi there is no way. You say you wanna get pay your money. Unasema unahitaji polisi, ukigonga ile simu, man, damn. Over. It's over. Hii nchi wapo very strict. Sijui kwa nini watu wanashindwa kuelewa. Jamani, angalieni hizi content zetu, sio tunafanya hivi kwa ajili tu ya kujifurahisha wenyewe, tunatengeneza YouTube content. Tunataka hivi muelimike wa Afrika wenzetu, msipate shida. Unafika hapa kwa wazungu, wazungu wasikutese. Unafika hapa kwa Afrika, Amerika, Black America, Black America wasikutese. Unafika hapa kwa Afrika wenzako ambao wamefika hapa muda mrefu, mtu anakuhost amejitolea, alafu anakunyanyasa. Huwezi ukanyanyaswa na mtu yoyote hizi nchi kama ukiwa unajua haki zako. Ndio maana tunatengeneza hizi video so you can learn. Please, please watch our videos. You gonna learn a lot through us. Umeona? Kwa hiyo piga hiyo simu. Na nilikuwa nasema, nilikuwa naangalia video ile interview, nasema kwa nini hujapiga simu? Pengine mtu sometimes anaogopa my status. Je, nipo Marekani kwa status hii na nini ya training. Still you are under the status kwamba umepata visa, haijalishi umekuja visa ya kutembea, umekuja visa nini. Maza umefika kwa mtu anakunyanyasa, piga hiyo simu.
Mwambie tena kabla hujapiga, mwambie mimi kama hujanilipa pesa yangu napiga 911 right now. Utaona mtu anavyokutetemeka, sababu huku anaheshimu, wanajua huku polisi wa mimi nyumbani unaweza mtu akakwambia anapiga simu polisi, unaambia go ahead, shika simu hiyo, piga, wapigie simu polisi tuone kama wanakuja. Hiyo Afrika, hiyo Tanzania. Unaweza kumpa mtu simu kabisa, namba ya polisi nikutajie, anaandika, wapige kama watuone kama wanakuja. Lakini hapa mtu ukimwambia anapiga simu polisi, mtu anatetemeka hivi. Kwa sababu this country is a different beast, man. Ukimpigia mtu, ukimwambia mtu anapigia simu polisi, polisi wanakuja hapo ndani ya dakika kadhaa. Kufika. Na uwe na sababu ya kuelezea nzuri kwa nini hujampa mtu pesa yake na ulikuwa anakaa kwako na alikuwa anafanya kazi kwako. There is no way utanyanyaswa hii nchi. No way. Na hata kama watu na mtu kuna story nyingine ninaangaliaga kidogo nagusia afu nitarudi kwenye story yetu. Kwa story moja nilikuwa naangalia, kuna dada ameolewa hapa, akawa ananyanyaswa. Umeona, na mume wake, ametolewa Afrika, mume wake alikuwa hapa ni Mwafrika mwenzake, mume wake Mwafrika mwenzake, mfano kama mimi hapa ni Mwafrika, nimekaa hapa Marekani muda mrefu, let's say ni single, nikaja kumuoa Mwafrika nikamleta Marekani, alafu nianze kumnyanyasa mtu ambaye mdada nimemleta Marekani kwa sababu ni mke wangu, alafu kwa sababu mtu hajui sheria za Marekani nikaanza kumnyanyasa. No way. Kama watu walikuwa wanakunyanyasa, kama ulikuwa unaona kuna boyfriend huko Tanzania, sijui kuna mume wako, sijui alikuwa anakunyanyasa wewe dada, nakwambia kama kulikuwa kuna mtu anakunyanyasa Tanzania na ulikuwa huna sehemu ya kwenda kuripoti, hii nchi ni different beast. Yaani ukitwanga simu, huyo mtu lazima ajue anaenda kuelezea nini, kwa nini alikuwa na, so it's a big thing. No, it's a big thing. Kwa hiyo cha pili, point yangu ya pili, ili mradi uwe kauli yako ya mashiko, hata ukipiga hiyo simu ya polisi waje kukusaidia, waje kukuambia bwana, huyu mtu nimefanya naye kazi hajanilipa. Kija hapa, usikubali kufanya kazi yoyote bila ya kuandikishana mkataba. Iwe kazi ya ndani. Nchi sio kama nchi ya nyumbani, na mtu anakuja tu anakaa nyumba, unamtoa mtu mkoani, unamtoa mtu shamba huko, unamleta mjini, unaambia utafanya kazi za ndani, utafua nguo, utanini, unampigisha mikazi kibao, alafu unamlipa 50,000 kwa mwezi, ambao ni dola kama 20, dola 20 kwa mwezi. Kwa watu ambao wanafuatilia labda wa Kenya, wa Kongo hawaelewi 50,000 Tanzania shilingi shilingi ngapi? Dola kama 20. Mtu analipwa dola 20 kwa mwezi na anafanya kazi kibao za ndani. Nchi ni it's a different beast. Please understand that. This is America. Kama ulikuwa unaogopa na ushamba ile unakuogopa, this is America. Please understand that. Kwa hiyo andikisha mkataba, saini hapa boss, na mimi na saini hapa, nitafanya kazi hizi. Hata kama kwenye karatasi, ile karatasi piga picha, save, save uta save, umeona, watumie ndugu zako in case labda umepoteza simu, uwe na ushahidi. Ukipiga simu polisi usema na shida, unaonyesha mkataba huu ndio tuliandikishana. Sababu ukiwaambia polisi alafu una mkataba, una ushahidi, sometimes unaweza kawa mtu akakuchukulia advantage. So do that please. Please, please do that. Umeona? Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, huyu dada kabla hajafika Marekani, na hisi hapo kama umenielewa, kama hujanielewa comment hapo uniulize swali kutana hapo na move on, sababu nakwambia hii video naifanya short, nataka niongelee points za huyu dada, vitu ambavyo wamefanya, nampongeza kwa jitihada alizofanya. Umeona, dada alikubali kuondoka bila kulipwa, ndio nilichokikasirisha. Aliondoka, abidi aende tena nyumba za watu ambao ni refugees, watu ambao kempu zile watu wanakusanywa, watu maelfu yanakusanywa, watu wanakuja. Wanakuambia Marekani ni nzuri kama ukifika sehemu nzuri, ukifika kwa mtu mzuri ambaye anakuonyesha michochoro na kona, lakini ukifika vibaya, Marekani can be tough. Na huyu dada aliadmit kwamba alikuwa amefika sehemu, alikuwa anakaa kwenye kempu na watu elfu mamia ya watu, hata hawajui Kiswahili, haongei, hata wengine hata Kizungu hawajui, kwa sababu wengi wanakuja hapa kama refugees, wanawekwa kwenye makempu. Kwa hiyo unaweza akawa mpaka anajiuliza, mimi nipo Marekani ya kina Mshana the Blacksmith, ananiambia anapiga dola, anapiga dola ngapi? Anapiga huku sijui nini, unaona hii Mshana the Blacksmith, hii Marekani ya Mshana the Blacksmith au kuna Marekani nyingine? Unaweza ikafika Marekani ukafika hapo ukashangaa Marekani tunaokuambia sisi hapo kwenye YouTube na wewe uliofika ni tofauti. Everybody has a different story hapa Marekani. Na usikate tamaa, utatoka hapo katika situation, hata kama upo katika turbulence sasa hivi, upo katika tests, mitihani, utatoka. Mungu atakutoa. Marekani ni nzuri kwa kila mtu, as long muombe Mungu, piga dua, pambana, utatoka.
Kila mtu ana story yake. Mwingine mimi nimefika kwa story kwa wakwe zangu imeenda vizuri mpaka nilipofika. Mwingine anafika hana host, ana nini, yeah. So kitu kidogo kwa naongelea point ambayo ni muhimu. Huyu dada kwanza kabla hajafika Marekani, huyu dada alikuwa ameomba, alipata visa kila kitu, na changamoto ya sisi wengi wa Afrika, wengi ambao tunatoka maisha kama tunatoka mimi binafsi, unapata visa alafu una nauli. Unapata visa alafu una nauli, unakamata ile gamba la visa, hii visa yangu nimepata, it's been approved. Unaenda Marekani ya kina Biden, unaenda kupiga zile dola. Unaona kabisa zile Mshana The Blacksmith anamuona pale YouTube anapiga kona huko, anapiga kona huko, anacheza kama Pele, anaingiza dola 1000, dola ngapi, dola ngapi kwa mwezi, dola 6,000 kwa mwezi. Lakini washangaa sasa nimepata visa and I don't have money. Trust me. Watu wengine wanakopa waje Marekani. Kama una uwezo wa kukopa, kopa Marekani. Umeona? Mimi kuna watu niliwakopa ili mradi nifike hapa. Na sasa hivi nimewalipa hata sikumbuki hata ni yaani mtu ananiambia nilikukopesha sijui 500,000, unajiuliza 500,000, okay. Unalipa. Kama una uwezo wa kukopa ili mradi ukifike Marekani, kopa ndugu yangu, usiache ukakubali visa yako expire ukashindwa kufika Marekani. There is a million of way utafika hapa Marekani, utapata pesa. There is a million of way ya kutengeneza pesa hapa Marekani. Na hiyo pesa utaokopa milioni 1 sijui ya ticket, sijui ya milioni 2 ya ticket. You going to pay that. Trust me. In a God's power. Ndani ya uwezo wa Mungu, hiyo pesa milioni 1, milioni ngapi utayolipa, utaokopa, utaweza kuilipa bila stress. Mungu atakufungulia ukifika hizi nchi. Kwa sababu nasema hivyo, kwa sababu pia hizi nchi zimetengenezwa katika hiyo system. Sisemi kwa sababu ya kubrag, sema oh Mungu atakufungulia, Mungu atakufungulia. Nakwambia hivyo kwa sababu for fact Mungu akikunyongoza na ikafika hizi nchi utafunguliwa milango, utashangaa kwa sababu ya system wenyewe wazungu walizoziweka za kufanya kazi na kipato, utaweza kulipa hiyo pesa milioni 1 ya madafu ya Tanzania sio pesa nyingi, ambayo dola 500 kwa watu ambao wanaangalia ile milioni 1 ni ngapi? Dola 500, dola 600, dola 1000, hiyo utalipa tu. No way. So dada alikuwa ameshindwa kupata nauli, ibidi aanze kuomba marafiki na nini. Ikafika mahala ikawa bado haijatosheleza, akawaomba kila mtu, rafiki, ndugu. Tumetoka kwenye familia hizo. Unaona, unaomba wale watu ambao wote unawajua ambao wanaweza kusaidia, bado pesa haitoshi. Sasa tumetoka mbali sasa. Sasa hivi tunakaa kwenye gari yetu. Alhamdulillah. Nyumbani wanapiga simu wanasema mwanetu bwana tuna shida ya kitu fulani, unaweza sasa tumetoka mbali sasa. Hizi nchi bwana, hata kama zina mashida yake, lakini kuna muda mwingine tunakaaga tunasema da, God bless America man. God bless America. Tumetoa watu mbali. Sasa huyu dada akawa bidi sasa aone namna gani atapata inauli, kwa sababu visa inaweza ikaacha kuexpire. Na dada alikuwa ni Muislamu, unaona? Watu Muislamu, inshallah, piga ushungi na nini. Kaona kwa nini mimi ni Muislamu nisiende msikitini, nikaongea na shehe, imamu yote msikitini, nimwambie imamu situation yangu ilipofika ya visa na kila kitu na nauli, je, unaweza kanichangia? Na huyu unasema Muislamu, lakini sometimes inaweza ikawa Muislamu, inaweza ikawa Mkristo, dini yako yoyote, mtu anaweza kafikiria da, sasa kwa nini mimi labda let's say kwa Mkristo, unaweza kwa nini nisiende kanisani? Nikifika kanisani nimwambie pastor kwamba na shughuli gani hivi na hivi na hivi, je, unaweza kunisaidiaje na waumini? Inategemea huyu pastor ni pastor wa aina gani. Wait. Wait, kwa hiyo inategemea huyu pastor au huyu imamu ni wa aina gani. Sasa huyu dada bahati mbaya au bahati nzuri alifika kwa huyu shehe akamwambia imamu, bwana, shida yangu hivi na hivi, naomba waamini wachangishe kama inawezekana na nini, umeona vitu kama hivyo. Kwa bahati mbaya nimekuja kushangaa bwana, kitu ambacho kilikuja kunishangaza ni kwamba huyu shehe akamkatisha tamaa vibaya dada huyu. Akamkatisha tamaa vibaya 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 vibaya. Akamwambia, na hii naijua kwa sababu gani, watu wengi wana ile lack of knowledge ya kuangalia, kuelewa Marekani. Akamwambia, wewe unaendaje Marekani? Marekani nchi ya kishenzi sana.
Yes, Marekani sometimes inaweza ikawa nchi ya kishenzi sana. Yes. Marekani nchi ya kishenzi sana. Marekani nchi ambayo watu hawastaarabiki kule, hamna stara kule. Wanawake wanatembea uchi. Yes. Wanawake wanatembea uchi. Kuna wanawake wanatembea uchi. Kama Afrika tunasema wanawake wanatembea uchi. Yeah. Yes. He has a point. He had a point. Lakini nisikilize. Marekani bwana ni nchi ambayo watu unajiamulia sana, wewe mtoto wa kike hivi una stara na nini, utaenda kule utaharibika, tabia zako zitaharibika, utakuwa mtu mshenzi. Kwa nini sisi tukuchangia uende kwenye nchi ambayo ya kishenzi na nini? Yes, kuna watu wanafika hapa tabia zao zinaharibika, wanabadilika na yes. Had a point. Na hii nazungumza huyu ni imamu, lakini inawezekana pia kwa pastor. Unaenda kwa pastor unamwambia bwana hivi, pastor naye akakwambia maneno haya haya, kwa sababu jinsi ya sisi wa Afrika wengi, ukiachana na masuala ya dini, unajua kwa sababu nasema hivyo kwa sababu tunaongea at the point of dini. Ni watu ambao tunaamini kwenye Mungu, tunaamini kwenye dini zetu, doesn't matter Muislamu Mkristo, kuna ile main ile tuna something to, we have something in common. Wakristo na Waislamu tuna kile kitu in common kwamba tunaamini kwenye ile dini na nini. Marekani kidogo inategemea. Wabi kama hamna Marekani wenye dini, kuna Waislamu hapa Marekani. Nakwambia watu wengi hawajui Marekani. Wanaona ile Marekani ya kwenye media, kwenye video, ya kuangalia YouTube, wanaangalia kwenye TV, Marekani imeshambulia nchi gani, imewasaidia nchi gani. Yes, I don't like that and I'm not supporting that. 100% si support hivyo vitu. Lakini ukiangalia mazingira tunaoishi Marekani, hii ni dunia kama dunia nyingine. Ni upande tu huku unaitwa Marekani, imegawanyishwa na bahari, huku kunaitwa Afrika, ni nchi, ni bara, Afrika ni continent, ni bara, na hii Marekani ni bara. Ni yote ni dunia. Na wote kuna watu wanaishi. Na wote humu kuna watu ambao wazuri na wabaya. Just because the flag ya Marekani na red and white ambayo ni very popular kwa kufanya vitu vya ajabu, wanasiasa wake wanafanya vitu vya ajabu duniani, doesn't mean, haimaanishi kwamba watu wake, raia wake kama kina sisi Mshana the Blacksmith tunaoishi hapa, basi na sisi ni washenzi wote. Wote tunakunywa tukiwa Marekani hapa, tunalewa mpaka chakari, tunaenda klabu mpaka usiku wa manane, tunajirusha na wanawake tofauti wote wote. Basi ukiona movie za Marekani watu wanatumia madawa ya kulevya, zile drug dealers, basi Marekani yote wamejaa watu ambao wanatumia madawa ya kulevya. Marekani yote wamejaa watu washenzi. Kwa sababu tu unaona Marekani ya movies wanakuonyesha hivi, wanakuonyesha maisha, wakinda sijui wasanii wao wana nini. That's not how it is in real life. Kuna jua linazama na linachua kama upo Afrika na huko jua linazama na ni upande mwingi wa dunia. Mvua zinanyesha Afrika na huko mvua zinanyesha. Matunda yanaota huku na huko matunda yanaota. Ni nchi watu wanazaliwa na wanakufa na huko watu wanazaliwa na wanakufa. It's just a different place. Usimkatishe mtu kuja kupambana kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kupambana kwa maisha. Sasa mtu anatoka mkoani, labda anatoka Bukoba anakuja Dar kutafuta, au anatoka Kongo anakuja Tanzania kutafuta, ukaanza kumkatisha tamaa na nini. It's just a place mtu anaenda kupambana na maisha. I've met a lot of people already ambao ni Waislamu hapa, wana ushungi na wanafanya kazi zao, hawabugudhiwi. Nimefanya content zangu, watu wanaangalia content zangu nilivyokuwa kambini kwa ajili ya mafunzo yangu ya kuwa mwanajeshi. Nilifanya content, watu wanapiga shahada. I'm sorry kwamba naweza nikazungumzia hii point, mtu akaona ah, jamaa Mshana, video yako YouTube yako umeigeuza kuwa YouTube ya dini. Ah, nazungumza hii mradi unielewe. Umeona, nazungumza hii common knowledge ya watu unielewe. So nilifanya ile content nikaona watu Waislamu wanaenda, umeona kuna Waislamu wana dini, kuna Wakristo wanafanya mambo yao, na wanaonyesha kwa umeenda jeshini, unaona zile video wanafanya. You can choose to be who you are. Na nimekuja kugundua hii nchi, kiachana na zile propaganda ambazo tunaziona kwenye social media, hii nchi is the easiest nchi ya kuwa na imani yoyote bila mtu kukubugudhi. Unajua nchi zingine hata tena inawezekana nikakwambia mimi kuliko hata Tanzania.
Tanzania tuna ile advantage moja ambayo ninaipenda kubwa kwa watu ambao wa dini fulani, wawe Mkristo au wawe Muislamu, there is a lot of mosques au church everywhere. Marekani hicho ni kitu ambacho kipo. Kukuta tu misikiti au makanisa kila sehemu, kila sehemu ni kidogo cha kidogo hiyo, that's not a good thing. Lakini ukizungumza ile kusema kuwa ile kusema bwana kazini unaenda wanakuuliza dini gani, na yeah, you are free to say who your belief. Mimi nipo jeshini na watu wanajua kwa Muislamu, na kuna Waislamu wenzangu hapo jeshini, na kuna upo jeshini mwingine anakuambia mimi siamini Mungu, kuna mwingine anakuambia mimi ni Jew, ni Buddha, mwingine anakuambia mimi ni vyovyote unavyoamini. People they don't really bother you. Hii nchi ndio unakuja kushangaa, mimi nilikuwa naogopa. Unasema sasa nikiambiwa mimi mtu na mtu dini fulani, mtu anaweza kukuona ajabu. No, this country is operating in a different level ya civilization. Yaani hii civilization ya hii nchi naweza nikasema yani ni is amazing kuliko hata zile hata nchi zetu za Afrika tunasema tuna civilization. Sometimes unaogopa hata mtu kusema unaabudu nini, kwa sababu watu watakujudge. Hii nchi most people they don't care about your religions. Umeona? Kwa hiyo yule shehe bwana alikuwa wrong, alikuwa right lakini alikuwa wrong kwa alishindwa hata kufanya mchango huyu dada apate ile pesa ya nini, kwa sababu aliona kama huyu dada anaenda anapotea ile pesa, she's no worth to get that money for the nini, for the ticket, kwa sababu anaenda Marekani nchi shenzi. A lot of Muslim in this country they make a good money. Mwisho wa siku wanawekeza katika familia zao, wanawekeza nyumbani. There is a lot of Christian, yani wana make good money, they live their life, nobody bother. It's called America, but people they have a different man. Sijui nielezaje, lakini give my point please. Mtu wewe kiongozi wa dini usikatishe tamaa watu kwa sababu watu wanakuambia nakuja Marekani, ukaanza kuwakatisha tamaa, waambia oh, unaenda nchi za kishenzi. Sijui nikwambie nini. Sijui viongozi wa dini hao. Najua kuna viongozi wa dini ambao wameendelea na ubongo umefunguka, lakini kwa hao ambao viongozi wa dini hao ambao nini na wanakatisha watu tamaa wengi sana. Mtu mwisho wa siku anakata tamaa kwa sababu mtu anamwamini kiongozi wake wa dini au pasta wake au shehe wake kiasi cha kwamba akimwambia usifanye hicho kitu, mwingine angekuwa kama sio mtu ambaye ana ule moyo wa kusema I will keep going. Mwingine anakata tamaa kabisa, anaacha kwa sababu anaona pasta wangu ameniambia hichi kitu sio kizuri, niache. Pengine Mungu ameshakupa wewe fursa ya kuja Marekani, amekupa ticket, amekupa go ahead. Wewe ni nani kama shehe au sijui kama pastor unamwambia mtu usiende? Kwa hiyo kuweni makini watu ambao wanasikiliza. Mtu akikwambia shehe sijui pastor anakwambia usiende sehemu fulani kutafuta maisha, kwa sababu kwa akili yake anafikiri ni sehemu mbaya, wakati Mungu amekufungulia milango wide open to go make a better life for yourself. Lakini anatokezea pastor au shehe anakwambia usiende kwa sababu anaamini hiyo sehemu ina washenzi, hiyo sehemu. No, don't listen to those people. Don't, please don't. Listen to yourself and listen to God and God only. Mungu ndo anayejua kwa nini amekufungulia hiyo njia, kwa nini amekupa hiyo visa, kwa nini anataka kupitisha ya mipito. Ukianza kusikiliza sana hawa mashehe wengine wapo sahihi, lakini kuna mashehe au kuna mapasta au kuna viongozi wa dini ambao they are wrong. And it's okay kwa sababu na wao ni binadamu. Na wao ni binadamu. Wana akili zao, wana jinsi ukiachana na masuala ya dini, kuna vitu wanavyoamini, kuna vitu hawaviamini. They are just human. Mimi mwenyewe binafsi kuna vitu naviamini, kuna vitu siamini. I'm just human. Doesn't mean labda kwamba kwa siamini kitu fulani maana yake na wewe usiamini. Unawezekana ukaamini unachokitu. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na imani yake na it's okay kuwa na imani, kila mtu ana imani yake, tunatofautiana, binadamu wote hatufanani. Ndio maana vidole vyetu kila mtu ana fingerprint ambazo hazitafanani. It's okay to be different. So hiyo point nyingine, I hope you get the point. Lakini nyingine, huyu dada bwana alipokuwa anafanya kazi hapo alikuwa anafanya kazi akafukuzwa kwa Nigeria, narudi tena Nigeria, alifukuzwa na alikuwa na kiasi fulani ambacho amekisave kwenye bank account, na alikuwa na bank account, na nampongeza kwa hilo, nampongeza sana kwa hilo, kwa sababu kama nilivyowaambia video zangu nyingi za zamani nilikuwa natengeneza, nilikuwa nawaambia kama video zangu mnaangalia, kitu ambacho kinaweza kurudisha nyuma katika maisha na Ukawa na stress kubwa sana. Sasa ukiwa nchi za watu ni kama imekukuta matatizo. I hope nobody get issues katika hizi nchi ambazo ukipata hizi nchi ukipata matatizo bwana na kupiga vibaya, kwa sababu huna mtu wa kumkimbilia. You are just all alone unless kama una ndugu zako na nini, ushatengeneza empire kwa watu ambao wanakuzunguka umewaleta hapa, kitu kama hiyo. Jaribu, nawaambia watu, jaribu ukija hapa kufanya kazi, save. Doesn't matter kama una save dola 100, 200 kila mwezi, 300, 1000, 2000, save pesa yako. Hata kama unasaidia nyumbani, saidia, lakini weka the kikomo ambacho this amount of money nitakuwa naweka kwenye savings account, kwa sababu ikikukuta chochote, something happen, unaweza kusema hey, na pesa, kwa sababu hii nchi sio nchi ambayo ya misaada. This is not a charity country. Leo dada nampongeza kwa sababu alikuwa anafanya kazi hapo, lakini alikuwa na akili ya kusave. Angesema labda pesa ndio nimepata hii dola 1000 sijui kwa nini, najua ni pesa ndogo, lakini angesema anatumia nyumbani yote na nini. Imagine huyu mama wa Nigeria amemfukuza, anaenda wapi? Hana pesa ya ticket maana alipata ticket sijui ya basi sijui ya ndege, anaenda New York sijui ya nini. Kaisikiliza video, kaisikia hiyo interview. Mwana, lakini alikuwa na pesa angalau hata kama sio kubwa, lakini alikuwa na pesa ambayo ya kumfikisha, kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kununua hata maji njiani. Na hii sio kwa watu wapo Ulaya, hata kama umetoka Bongo, upo Bongo hapa, umetoka mkoani, umeenda wapi, da umepata kazi, ukipata kazi zile pesa zisave, usitume zote kijijini, save. Ukitokea kutokezea angalau una pesa ya kujistiri, ya kusema naenda kulala guest house kwa usiku mmoja angalau, au naenda kulala lodge kwa siku moja, nitalipa hii. Hata kula pesa ya kula huna. Umeona? Angalau unasema unakuja labda mchana na matatizo bwana, nafika Marekani na nini, nafikaje, nataka unisaidie Mtanzania mwenzangu, hapo ndo nimekwama. Hata pesa angalau kusema hata unapata ticket ulipotoka unakuja kwangu, at least una ile pesa mtu wa kufika sehemu ambayo unaweza kutafuta ukapata suluhisho la matatizo yako. Huna hata hiyo pesa. Yeah, it can be serious thing. Kwa save, save, save. Hicho ni kitu kimoja nimempongeza sana. Kitu kingine ambacho hichi kitu ambacho ni general knowledge, umeona? Marekani na alisema alifika mahara alikuwa anahisi kama anatamani sijui arudi Tanzania. Alisema hakutamani kurudi Tanzania, alikuwa anasema nitang'ang'ana hapa hapo, japo alikuwa amepitia changamoto nyingi sana. Amepitia changamoto nyingi sana, anajaribu kusummarize mradi utengeneze hii video uelewe. Lakini afika mahala kama mimi nipo alikuwa anajiuliza mimi nipo Marekani, nipo wapi? Na inaweza ikafika hiyo situation. Sio kila mtu anakuja, kama narudia point yangu, anakuja Marekani, sio kila mtu anakuja hapa. Kama mimi nimefika kwa wakwe zangu na kichwa vizuri na nini, maisha yanaendelea. Kuna watu wengine wanafika hawapati opportunity nilopata mimi. So don't give up on your dreams kwa sababu unapitia changamoto. Na hii sio kwa sababu upo Marekani, hii upo nchi yoyote duniani kokote sasa hivi. Listen to me careful. Listen to me careful. Upo sasa hivi unapitia kwenye changamoto zozote, Mwenyezi Mungu kwanza akutoe kwenye hizo changamoto na akuongoze katika njia iliyokuwa nzuri, na ufike maisha sehemu katika maisha, level katika maisha, usahau kwamba ulipitia changamoto. Like usahau. Unajua, sio kusahau kwa sababu unakuwa hauna shukurani, usahau kwamba Mungu kaniponya vidonda. You know, like mimi nilikuwa nyumbani, nilikuwa kuna muda mwingine unakaa unajiuliza maisha, unatoa chozi kama mwanaume, unatoa chozi, da maisha yanakuaje? Nafanyaje? Natokaje kwenye mashida, stress? Umeona? So hii ni message kwa watu wote. Ukipitia changamoto upo duniani kokote. Huyu dada akapitia changamoto alipokuwa hapa, hiyo changamoto, lakini akawa anajiuliza nipo Marekani au nipo wapi? Lakini nasema ukipitia changamoto upo sehemu, unatakiwa tu ukutane na mtu sahihi ndani ya muda sahihi. Kama yule dada mwishoni, at the ultimate, the end of the story, alikutana na watu sahihi ambao wakakubali kumhost, akae kwao, wakamtafutia kazi ambayo nzuri, ambayo mwenyewe ameridhika nayo, anafanya maisha yake akaendelea from there. Sasa hivi anafanya kazi ambayo sema yes. Na mimi vile vile utaona nimekutana na watu sahihi, nimekuja Marekani, nimekaa kwao kwa watu sahihi, maisha yanaendelea sasa hivi na mambo yangu na maisha yangu alhamdulillah na gari. Lakini at the end of the day usikate tamaa. Muda wa Mungu ni muda sahihi, wenyewe wanasema. Utafika muda wako mzuri, Mungu atakukutanisha na mtu sahihi utakiwa ukutane naye, muda sahihi utakutana naye kwa biashara sahihi au kwa lengo sahihi, kwa mazingira sahihi, kila kitu kitakuwa on perfect. Umeona? Then everything will be fine.
Don't give up. Don't ever, ever give up. Kwa sisi Waislamu wanasema kukata tamaa, watu hamna mtu ambaye anakata tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa katika rehema za Mungu. Umeona? Omba Mungu, endelea kutoka asubuhi kama unatakiwa utoke kwenda kupambana, endelea kutoka, nenda kupambane, tafuta, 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 pambana, kupita kushoto, pita kulia, pita pa, tembea, ruka, tambaa, kimbia. Just do what you doing the best every day. Don't give up. Don't just give up. Keep going. Mambo ambayo utayafanikisha kuanzia leo mpaka miaka 5 ijayo, you'll be surprised like huyu ndo mtu mimi ambaye nimefanikiwa kufanya hivi, nimevuka kwenye mto huu, nimevuka kwenye mamba hawa, nimevuka kila aina changamoto. Life is a lot of full of surprise and a challenge. Hiyo kwa kila mtu, kila mtu awe Bakhresa, awe Manji, awe nani, kila maisha ndio yapo hivyo duniani. Yana full of surprise, full of challenge. The best of people ambao wanafanikiwa kutoka hapa katika hizo challenge ni wale watu ambao hawakati tamaa. Tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, hawakati tamaa juu ya maisha yao wenyewe binafsi. Maana watu wengine wanafika mahala anakata tamaa, anaamua kujitoa maisha yake na nini, kujiua, anaona kila kitu hakiwezi kufanikiwa. Don't be those people. Everything has a solution in this world except for death. Kifo ndo hakina solution, lakini viliobakia everything kina solution. Watu wanatibu hadi cancer siku hizi, cancer mtu anafanya. Kwa hiyo everything has a solution. Unapitia kwenye changamoto ya maradhi, unapitia kwenye changamoto. Everything has a solution in this world. Don't give up. Just keep going, pray, keep going, pray. Na hiyo ndio video yangu ya leo. Mpaka muda mwingine tena. Wacha niendelee kupiga kazi. See ya. I hope umeipenda video. Kama umeipenda ndugu yangu, usisahau kulike. I don't sipendi sana kuambia watu like, comment, sijui nini, kama maitu wengi like, comment, subscribe. I don't like that. I don't like that because nafanya mimi naamini nafanya hivi kwa ajili ya upendo. Kwa hiyo kama wewe unaona video yangu umeiangalia kwa upendo na imekufundisha, kama unajisikia kulike, please, I hope na natumaini we like ili mradi wafikie watu wengi ambao waongeza kuiangalia, kuwafikia. Yeah, please like. Please like. Sile, oh please like, comment, please like. Kama kuna comment ambayo ni positive unaweza kufundisha comment. Pia kama ni mgeni subscribe. Najua kuna watu wengi na channel yetu inakuwa watu wengi wana subscribe. Please kama ni mgeni subscribe. See ya. Bye bye.